Kujua nini maana ya ndoa. Lakini kama mtu halijui neno, hana misingi ya Mungu ndani yake, basi hawezi kujua nini maana ya ndoa, na mtaishi kwa kuvumiliana siku zote. Bwana asifiwe. Ninakusihi wewe mpendwa unayesikia sauti hii, najua unapitia mambo mengi magumu kwenye ndoa yako. Kuna muda unakata tamaa, unafikiri pengine nimekosea, lakini unayo nafasi ndugu, mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, naye atatengeneza ndoa yako, atatengeneza ndoa yako. Bwana asifiwe sana, kwa sababu kuna watu ambao wamebahatika, ni bahati, wamepata mwanamke au mwanaume aliyetulia, anajua nini maana ya ndoa, anajua upendo wa kweli, lakini wao isivyo bahati wanakuwa sio watulivu. Unakuta mwanamke ameoa mwanamume ameoa mwanamke mtulivu sana, lakini huyo mwanaume yeye haishi kutafuta wanawake nje. Bwana asifiwe sana. Sikiliza ndugu mpendwa, nikwambie, ukiona ndoa ya namna hiyo, hiyo ndoa haitaisha salama, kwa sababu mwanaume anapotoka kwenda nje akatembea na wanawake wengine nje, anaporudi ndani, huo uchafu aliotoka nao nje anauleta ndani. Kama mke wake alikuwa ametulia, basi hiyo hali ya utulivu itaisha, kwa sababu yule mwanaume analeta uchafu wa wanawake makahaba ndani. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo kwa mwanamke, unakuta mume wako ametulia, anajihangaisha, ama concentrate na kukutunza, kukujali, lakini unaona hutoshelezwi na tamaa zako, unatafuta mwanamume mwingine. Hiyo hali itampelekea mwanaume wako aliye ndani naye imvae na kuanza kutenda kama unavyotenda wewe. Bwana asifiwe sana. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo linaharibu ndoa nyingi pasipo kujua, na hii ni kwa sababu watu hawamjui Mungu wa kweli. Ni kwa sababu watu hawataki kuliishi neno la Mungu, hawataki kutii amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninakusihi mpendwa, popote ulipo, mshike Mungu. Yesu Kristo ndiyo njia na nuru ya ulimwengu. Ukimshika yeye atakumulikia na kukuongoza vile inavyo.